Halo, habari?
Hello, nzuri.
Nawasiliana na Brothers Academy.
Ndiyo, tafadhali, karibu nikuhudumie.
Mimi nimefeli kidato cha nne na nimewasikia Brothers kwa muda mrefu. Je, waweza nisaidia?
Ndiyo.
Sisi ni Brothers Academy, wale mabingwa wa kufaulisha waliofeli kidato cha nne na cha sita, QT, A level kwa mwaka mmoja, kozi za lugha tunatoa.
Hostel zipo, tupo Dar es Salaam, karibuni nyote.
Nadhani kwanza Simba waanze kumshukuru sana mwamuzi wa leo Amin Mohamed Amin ambaye amewaokoa Simba wasifungwe goli la tatu, kwa sababu inaonekana hata dakika zenyewe ambazo ameumaliza mpira wa leo ni kwa sababu tu ya kuiona kwamba pia Simba ni klabu kubwa, lakini pia imeshaelemewa na mpinzani wake Young Africans. Hebu tuzungumzie sasa kwa ujumla wake mchezo ulivyokuwa. Tukianza na timu wenyeji, kikosi chao leo kikianza na Djigui Diarra, Boka, Israel Mwenda, Dickson Job, Baka, bila kumsahau Pacome Zouzoua, Dube Mudathir Yahya na Max Nzengeli. Lakini pia kwa upande wa Simba wao kikosi chao kimeundwa na Pinpin Camara, Mohamed Hussein Zimbwe, Shomari Kapombe, Che Malone Fondoh, Chamou Karaboue, Kagoma, Ngoma, Mpanzu, Ahoua na Mutale. Ndivyo vikosi vilivyoanza leo. Lakini kiangalia kitu ambacho kimepelekea Simba kufungwa leo, tukianza kwanza kipindi cha kwanza, namna ambavyo Simba leo wamecheza, tutaanzia hapo kwa sababu moja kwa moja wanasema mtu akifanya vizuri basi msifie. Kipindi cha kwanza tunaona kwa namna ambavyo Young Africans imepata shoot on target moja, huku Simba ikiwa haina shoot on target moja. Lakini vile vile pia tumeshuhudia shoot off targets tatu kwa Young Africans, lakini ukiangalia kwa wekundu wa Msimbazi Simba wao hawana shoot off target hata moja. Kona ambazo wote wamepata moja moja. Tukiangalia kwa Young Africans wamepata kona moja, lakini pia wekundu wa Msimbazi Simba nao wamepata kona moja. Lakini faulo ambazo zimechezwa, Simba wamecheza faulo nyingi zaidi 11 kwa 3 ambazo Young Africans wamezicheza. Lakini offside ambazo zimetokea katika kipindi cha kwanza, unashuhudia kwamba Young Africans wamepata offside moja, lakini Simba mbili. Na yellow card Young Africans Yanga wamepata yellow card moja ya Zouzoua Pacome, ile ambayo unakumbuka kwamba alimuadaa mwamuzi kama vile amekwatuliwa mara baada ya kujiangusha kwenye box pale akihitaji penalty. Red card hakuna, lakini umiliki wa mpira position, Young Africans ikiongoza kwa umiliki wa mpira kwa asilimia 52-48. Sasa tuje katika mchezo wenyewe kwa kipindi cha pili, tunaona dakika ya 66 Djigui Diarra anamtazama Boka upande wa kushoto, alafu Boka mara baada ya kutoa ule mpira anapiga assist ndefu ambayo moja kwa moja inaenda inamkuta Zouzoua Pacome. Zouzoua Pacome anakuwa na Che Malone Fondoh, lakini vile vile pia anakuwa na Amza. Na wakati huo Pinpin Camara anautamani ule mchezo. Yaani mara baada ya kuhisi kwamba mabeki wake wataukosa ule mpira, anaongeza kasi zaidi, alafu anaenda, bahati mbaya ama isivyo bahati, anamchezea makosa Zouzoua Pacome. Na hapo ndipo ambapo watu wanajifikiria, kwa sababu makosa yalianzia kwa safu ya ulinzi ya Simba, uzito wa mabeki wake, lakini pia ukiangalia kwa namna ambavyo Pinpin Camara kama alikuwa hana uhakika na mpira wenyewe kuucheza, kwa nini atoke distance? Kwa sababu alisafiri umbali mrefu. Ukiangalia ameenda kufanya madhambi makubwa kwenye kamstari, yani ndani ya kamstari kakumalizia mkwaju penalty, amefanya madhambi pale makubwa. Pinpin Camara amemkwatua Pacome. Lakini mara baada ya hapo tunaona mkwaju penalty ambapo Pacome kama kawaida, nadhani hata kwenye zile goli tano nakumbuka alikwamisha mpira kimiani katika penalty ambayo alipata, na leo amerejea tena hivyo hivyo. Ametazama ubora wa Pinpin Camara katika mlingoti ile mitatu na mikono yake mirefu, umbo lake kubwa, lakini akasema mimi ninachagua upande wa kulia, lakini pia akafanya timing ya kuhakikisha kwamba Pinpin Camara kutokana na urefu wake yeye kwanza ana upiga ule mpira kwa timing ya kumfanya Pinpin Camara aanze kukaa chini kabla ya mpira hujapigwa. Ndivyo ambavyo amemuini zaidi, anachagua upande wa kulia. Pinpin Camara anashindwa kwenda popote, anaamua kuinama tu kupiga goti na mpira unaenda kimiani. Lakini angalia pia goli la pili ambalo limefungwa dakika ya 86.
Clement Mzize ambaye huyu Wydad Casablanca wanahitaji huduma yake, Zamalek ya Misri pia inahitaji huduma yake, na Mamelodi pia inasadikika wanahitaji huduma yake. Jinsi ambavyo amewaadaa, manake ukiangalia kwa kasi aliyokuwa nayo kwenda kuchukua ule mpira Clement Mzize, alafu anaangalia Pini Kamara, ukimpelekea upande wa kulia wa kushoto kwake hawezi kucheza mpira, anapeleka chini, wa Simba wanapigwa bao la pili. Lakini moja kwa moja sasa tuangalie mchezo wenyewe jinsi ambavyo umekuwa. Simba kwanza imeingia ikiwa na tempa ya chini sana. Nadhani ilikuwa inahitaji kuwasoma sana Young Africans, lakini mwisho wa siku mambo yamekuwa magumu sana kwao. Ukiangalia kipindi cha pili, mwamuzi Amini Mohamed Amini, kama angekuwa hana ubora huo, ni dhahiri shairi kwamba pengine leo mambo yangekuwa mabaya zaidi. Lakini Simba imefungwa, hakuna kumlaumu mwamuzi hata kidogo, kutokana na quality ya waamuzi jinsi ambavyo wamechezesha fair mpira wa leo. Nadhani Simba inabidi wajitafakari zaidi. Tukimwangalia Chamou Karaboue kwa kipindi cha kwanza tu alifanya makosa mawili. Kwanza amekosa kasi, lakini vile vile pia amekuwa akikosa timing ya pasi ambayo anatakiwa ampelekee nani kwa wakati gani, ni muda sahihi wa kutoa pasi au vipi. Amekosa spidi hiyo, na kama Young Africans safu yao ya ushambuliaji ingekuwa vizuri zaidi, basi hata kipindi cha kwanza pia wangeandika goli zaidi ya mbili au tatu, kwa sababu makosa yake kuna wakati alikuja kuamuliwa na Pini Kamara, alivicha tu aibu yake ile kama vile ambavyo ilikuwa unatazama vile. Lakini pia credit sana zinakuja kwa Zuzu Pacome. Huyu nadhani sasa amekata ule utepe kwamba kati ya Zuzu Pacome na Elie Mpanzu nani ni bora. Sasa watu wamethibitishwa kuweza kujua kwamba Pacome ni bora zaidi ya Elie Mpanzu, lakini pia Pacome katika viungo washambuliaji ni mchezaji hatari zaidi, kwa sababu ana uwezo wa kudribble mpira kutoka distance, kutoka umbali mmoja kwenda sehemu nyingine, lakini pia ana uwezo wa kuchukua kijiji cha mabeki kadhaa na kuwafanya upande mwingine. Leo alichokuwa anafanya akikimbia upande wa kushoto, wakati Simba kina Kagoma ikafika hatua inabidi watolewe wafanye hesabu, kwa sababu watu wanakimbia na Pacome wanasahau kwamba kuna Maxi. Lakini vile vile pia alipoingia Clement Mzize ndo alikuja kabisa kuharibu biashara ya Simba. Kwa hiyo credit kubwa sana kwa Pacome kwa quality kubwa aliyoionyesha, lakini pia pale katikati nadhani kwenye kashimu kale mbele ambapo leo amekuwa anacheza Mudathir Yahya basi. Mudathir Yahya basi aibwi tu, lakini leo amefanya kile ambacho alikuwa anakifanya Stephane Aziz Ki ambaye kwa sasa yuko Wydad Casablanca. Amekuwa akicheza katika kale kashimo na kuwafanya Simba kutopanda, kwa sababu Mudathir Yahya pia ana shabaha ya kufunga, lakini ana pasi ulimbo. Najua pasi ulimbo, yani anampigia pasi mtu pale pale alipo, ni sawa na vile ambavyo alikuwa akifanya Clatous Chota Chama Triple C mwamba wa Lusaka. Kibu Dennis anaingia anatoka Mutale, alijitahidi, lakini mwisho wa siku bado mambo yamezidi kuwa magumu. Kwa hiyo tempa ya Simba leo, mimi niseme tu klasi imeamua. Simba walikuwa wanacheza kwa mtu mmoja mmoja individual, lakini Young Africans wenyewe walikuwa wanacheza kitimu zaidi. Ukiwaangalia walivyokuwa wanacheza kuanzia safu yao ya ulinzi, jinsi ambavyo wana move kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, wanacheza kitimu. Lakini Simba walikuwa wanacheza mtu mmoja mmoja. Ukimwangalia mtu kama Mutale kipindi cha kwanza amepoteza mipira mingi sana, ambayo mimi ningekuwa ndo Mindo Fadlu, manake Mutale ningemtoa kipindi cha kwanza kile kile, nisingesubiri mpaka kipindi cha pili kiishe, kipindi cha kwanza kiishe ndio nimtoe Mutale, kwa sababu alikuwa anawakaba Simba. Yeye akichukua mpira anataka kukimbiza tayari pale katikati. Tunaye mtu ambaye tunamtaja katika mpira wa Tanzania, Khalid Aucho. Khalid Aucho yule amekuwa bora sana, amewafundisha kina Kagoma namna gani ya kumiliki dimba. Yule jamaa bwana anaenda kustaafu soka, lakini bado ana kitu kikubwa ambacho Young Africans wanabidi waendelee kumbakiza. Lakini huwezi kuacha kumsifu Dickson Job, Baka, bila kumsahau Israel Mwenda upande wa kulia kule. Watu walikuwa wanasema vipi utaweza kumkaba Elie Mpanzu? Leo ameonyesha kwamba yeye si Elie Mpanzu tu, mchezaji yeyote anayekuja anakabwa vizuri tu bila wasiwasi wowote. Lakini wakati huo ameonyesha kwamba sasa anastahili kucheza timu ya taifa Tanzania katika ubora mkubwa sana.
Ukimwangalia Shomari Kapombe ni mchezaji mzuri, mchezaji mwenye klasi, lakini leo kuna vitu kidogo vimemshinda. Nadhani kuna wakati pia umri nao unaanza kwenda, lakini mwisho wa siku unaona vijana wadogo wanavyofanya mambo makubwa. Kwa hiyo leo niseme tu mechi ya leo imeamuliwa na Young Africans kucheza kitimu, alafu Simba imedhoofika kutokana na kucheza individual mmoja mmoja, wakati inakuja kucheza na Young Africans ambayo imekamilika. Na kama asingekuwa mwamuzi kumaliza dakika ya 93, kwa sababu ukiangalia dakika zaongezwa pale 5, 2 hazijahitimishwa, kamaliza, nadhani tungeshuhudia hata goli 3 leo zikifungwa, kwa sababu tayari Simba walishakubali, walishatoka mchezoni, wamekatika katikati. Alafu pia ukiangalia hata sababu ambazo amezifanya Fadlu ameshindwa, kwa sababu kama unamtoa Kagoma alafu unamuingiza mtu kama Noma, anakuja kufanya nini pale? Unamtoa Kapombe, wanakuja kuingia wachezaji ambao bado Young Africans inazidi kutakata pale katikati. Mimi nilitegemea viungo wake angehakikisha discipline ya kipindi cha kwanza inaendelea, lakini kipindi cha pili Simba walitamani kufunga kuliko kulinda. Hiko ndicho ambacho kimewagharimu zaidi, kutamani kufunga kuliko kulinda. Unapocheza na Young Africans, timu ambayo imekamilika kwa asilimia kubwa, ilibidi discipline ambayo Simba wameionyesha kipindi cha kwanza waionyeshe pia kipindi cha pili, wacheze kwa counter attack. Lakini kipindi cha pili nadhani walipoingia kule vyumbani, Fadlu Siajabu akamwambia jamani, sare haitusaidii, sasa nendeni kashinde, nendeni kapateni matokeo. Sasa unapotaka upishane na mchezaji mmoja mmoja wa Young Africans kwa quality, na wale wachezaji wamekaa kitimu kwa muda mrefu, lazima wakuadhibu. Mpira umeamua. Hongera sana Young Africans kwa sababu mmeonyesha ni kwa mara ya 5 sasa Simba hana la kujitetea kwa Yanga. Ni sawa tunasema Simba anapokutana na Yanga sasa mwisho wa siku anatoka kwenye jina lile la Simba, Simba anageuka kuwa paka, kitu ambacho kinawafanya Simba mashabiki wao wanapokutana na Young Africans kuwa na moyo wa huzuni. Wanawaza kwa nini wafunge timu zingine klabu bingwa shirikisho, lakini wanapokutana na Young Africans wanaingia vichwa chini. Why? Kwa sababu quality ya Young Africans imekuwa kubwa, mfululizo wa wachezaji wake kukaa pamoja kwa muda mrefu umepelekea kufanya vizuri sana. Hongera sana Young Africans, kila laheri na ubingwa huu ambao kwa sasa mmeutwaa kwa mara nyingine tena. Mmestahili pongezi.
Halo, habari?
Hello. Nzuri.
Nawasiliana na Brothers Academy.
Ndiyo, tafadhali karibu nikuhudumie.
Mimi nimefeli kidato cha nne na nimewasikia Brothers kwa muda mrefu. Je, waweza nisaidia?
Ndiyo.
Sisi ni Brothers Academy, wale mabingwa wa kufaulisha waliofeli kidato cha nne na cha sita QT, A level kwa mwaka mmoja. Kozi za lugha tunatoa.
Hostel zipo, tupo Dar es Salaam, karibuni nyote.